Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba tukae. Ni siku nyingine nzuri, Mungu ametupa kibali tuwe mbele zake na tujifunze neno la Mungu. Haleluya. Ufungue pamoja na mimi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 16. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Tasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, nikusubiri ufike kwanza alafu niendelee. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Haleluya. Biblia inasema ule mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja mzaliwa, mstari wa 6. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akisema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, Naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyo ndiye. Ndipo Samweli akaitwaa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma huu ujumbe kwamba mwanzo kabisa Mungu alimchagua Sauli kipindi wana wa Israeli wanamlilia Mungu awape mfalme. Kwa hiyo Mungu akamchagua Sauli, na alipomchagua Sauli alimpa kazi ya kufanya. Wito ambao Mungu alikuwa ameweka kwa Sauli ulikuwa ni kwa ajili ya kuwaangamiza Waamaleki. Haleluya. Lakini baada ya kuchaguliwa huyo Sauli alienda kinyume na maagizo ya Mungu, akaenda kinyume na sheria ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akamkataa Sauli asiwe mfalme. Haleluya. Na Mungu baada ya kumkataa, Mungu alipokuwa anawachagua wafalme alikuwa anamtumia nabii anayeitwa Samweli. Baada ya kumkataa Samweli akawa angalau anataka kama kumtengeneza tengeneza ili amrudishe Sauli kwenye nafasi. Ndipo Mungu akamwambia Samweli, hata lini utamlilia Sauli? Manake Mungu alipomkataa Sauli, Samweli akaendelea kumlilia Sauli ili aendelee kubaki na kuwa mfalme katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichotendeka ni kwamba Mungu akamwambia nabii kwamba Samweli, acha kumlilia Sauli, utamlilia mpaka lini? Mimi simtaki tena, kwa sababu hajatii neno langu, kwa sababu hajalishika neno langu, kwa mimi simtaki tena, ila nimeshajipatia mimi mfalme. Kazi yako tu uchukua pembe ya mafuta, utie mafuta ndani yake, uende kwenye mji wa mtu mmoja aitwaye Yese Mbethlehemu, ukawaite wanaye, nitakuonyesha, nitamtaja kwako yule mtu ambaye nimemchagua awe mfalme. Haleluya. Samweli akawa na hofu kwamba akikutana na mfalme wa nchi anaenda kumpaka mafuta mtu mwingine ili awe mfalme badala ya huyu mfalme aliyopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akamwambia kwamba Mungu, huko ninakokwenda nikikutana na Sauli njiani, si ataniua? Haleluya. Mungu akamwambia hapana, utakapokuwa unaenda uchukue na ndama, vaa mavazi ya kikuhani, alafu ukiwa unaenda, utakapopokelewa watu wakikuuliza, uambie nimekuja nimtolee Bwana dhabihu. Haleluya. Dhabihu hii ni sadaka, ambaye ndo alikuwa huyu mwanandama. Amina. Na wanamjua huyu mzee Samweli kwamba ni kuhani, huwa hatokei tokei kwenye maeneo na kwenye mitaa.
Kwa ndio maana alipotokea wazee walianza kutetemeka. Akitokea ujue kuna jambo. Haleluya. Kwa alipotokea wazee wakaanza kutetemeka na wakaanza kumuuliza, mpaka wewe mzee Samueli umefika hapa, ni amani? Akasema ndiyo, ni amani. Mimi nimekuja ili nimtolee Bwana dhabihu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwanza Samueli alikuwa ni kuhani wa madhabahu. Alafu sadaka huwa inatolewa madhabahuni. Sasa yeye alikuwa anaenda kule ili amteue mtu kuwa mfalme, lakini Mungu amemwambia kule ni ibada kamili. Sasa anapotoka kwenye madhabahu amevaa mavazi ya kikuhani, lakini wanamuona pale kanisani akiwa anaondoka amevaa pia vazi kwa ajili ya kuhudumu na amebeba sadaka. Sasa wazee wa kanisa wanaweza kumuuliza, unaelekea wapi? Anasema naenda kumtolea Bwana sadaka. Sadaka inatolewa wapi pengine zaidi ya hapa madhabahuni? Hapana, nina mwaliko nilioalikwa na Mungu nje ya hii madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwamba sadaka huwa haitolewi tu kwa mazoea, lakini kuna wakati ambao Mungu anaweza kutoa maelekezo. Amina. Anaweza kutoa maelekezo wapi ukakutane naye, kwa sababu unapotoa sadaka, tunatoa sadaka ili tukutane na Mungu kwa njia ya sadaka. Amina. Yaani tunatoa sadaka zetu ili tukutane na Mungu kwa njia ya sadaka. Sasa wakati huo Samueli angesema kama ni sadaka tu, ngoja nifanye hivi, nimwambie Yese na watoto wake waje hapa, alafu mimi niiandae sadaka niitolee hapa madhabahuni. Mungu anasema kwa wakati huu hutanikuta hapa kwenye madhabahu, tutakutana kwenye nyumba ya Yese. Amina. Kwamba hata ukijihangaisha ukasema sasa mimi sasa hivi nataka ibada hii mimi nakwenda kukutana na wewe kwenye nyumba ya Yese. Kwa wazee wa mji wanamshangaa Samueli kutokea mjini akiwa amevaa special kwa ajili ya ibada. Na wanamuuliza, jamani, ni amani? Anasema ni amani, mimi naenda kufanya ibada. Wapi? Mbona huku? Mbona pale Shilo ndo tunafahamu ibada inafanyika? Sasa hapana. Mungu ameniambia tunakuja kukutana hapa. Ndio maana nimebeba sadaka. Sadaka hii ni kwa ajili ya kukutana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka aliyoibeba huyu kuhani au nabii Samueli ilikuwa ni sadaka huwezi kumbabaisha, ana uhakika kwamba anakwenda kukutana na Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie hata Mungu asingetokezea pale, Samueli angesubiri mpaka Mungu atokezee. Kwa sababu ndivyo walivyoagana na Mungu, ubebe dhabihu tukutane kwenye nyumba ya Yese. Haleluya. Sasa basi, kwenye familia ya mzee Yese kulikuwa na watoto ambao watoto hao ni maarufu. Watoto hao ni wasomi. Watoto hao wana kazi. Watoto hao wako vizuri. Haleluya. Lakini kwenye watoto wote hao wenye sifa, Mungu hakujichagulia mfalme. Amina. Katika watoto wote wenye sifa, Mungu hakujichagulia mfalme.
Na Samueli alipokwenda, ni nabii, ni mtumishi wa Mungu. Alipokwenda alikutana na jamaa moja refu sana, ni mwanajeshi huyo jamaa, anaitwa Eliabu, amepanda hewani. Samueli alipomchunga akasema, Masihi wa Bwana yuko hapa. Mungu anamwambia hapana, hiyo ni chenga ya macho. Kuna masihi wa Bwana hapa. Nini? Anaangalia lile umbo. Sasa Mungu hawezi kuchagua mtu mfupi, atakuwa ni huyu jamaa. Mungu akamwambia Samueli, hapana, sijamchagua huyo. Mimi siangalii kama wanadamu mnavyoangalia. Kwa kuwa wanadamu mnaangalia umbo la nje, mnaangalia sura, mnaangalia urefu. Mimi siangalia hivyo, mimi huangalia moyo. Haleluya. Akamchukua mwanajeshi mwingine akamleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema hapana, sijamchagua. Akamleta mwingine, akasema hapana, sijamchagua. Akamleta mwingine, akafikisha wote saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wote saba wamepita. Mungu amemwambia Samueli, hao wote mimi sijawachagua. Sasa Samueli akawa anajiuliza, sasa mbona watoto wameisha? Akamuuliza mzee Yese, je, watoto wako wote wako hapa kwenye zabibu hii? Akasema kaa hapo kengine, ila kako huko porini kanachunga kondoo. Hey. Akasema hatutakaa mpaka kaliko porini kaje hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanashangaa wale wakina kaka, anashangaa baba wa familia, anashangaa hadi nabii mwenyewe. Hawa majitu yanayoeleweka yote haya, hakuna mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kijana kadogo kako porini, wamekafuata. Nyumbani kwenu kuna dhabihu, tumetumwa tukulete. Wanamleta kijana kutoka porini, anakuja nyumbani. Watu pale wanaanza kuona Samueli, na Mungu anamwambia, hey, huyo ndio napendezwa naye, chukua pembe yako umtie mafuta. Akaichukua pembe akamtia mafuta. Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu tangu siku ile. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nataka niseme nini sasa? Nilikuwa nataka niseme hivi. Jicho la Mungu linavyoangalia ni tofauti na jicho lako. Mahali ambapo Mungu anawekeza sipo ambapo unatazama kwa jicho lako. Haleluya. Kwenye ukoo au kwenye familia ya mtu kuna mtu Mungu anamwandaa aje kuwa msaada kwa ajili ya familia hiyo. Amina. Kuna mtu Mungu amemweka kwenye familia, lakini huyo ambaye Mungu anakuwa amemweka, utakuta ndio mwenye matatizo, utakuta ndio haeleweki, utakuta ndio mvuta bangi, utakuta ndio mlevi, utakuta ndio anaugua ugua ovyo, utakuta ndio shida sana kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta ndio amepuuzwa kwenye familia, utakuta ndio anachukiwa kwenye familia, utakuta ndio ashirikishwi vitu vya muhimu, hata kama kuna vitu vya kushirikisha, tuongee si wenyewe bwana, huyo wa nini na yeye? Huyo naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo naye ataongea nini huyo na yeye? Lakini huyo ambaye Mungu ameweka kitu kwake kwa ajili ya familia, maana yake Familia au ukoo mzima unakuta mafanikio yao yameshikiliwa kwa kupitia mtu huyo. Amina. Na kama akifunguliwa mtu huyo, akawa huru mtu huyo, akawa sawa mtu huyo, mnashangaa watu wengine mambo yanaanza kwenda vizuri. Haleluya. Na hii inatokea kwenye kila koo, inatokea kwenye kila familia. Hata ukirudi kwenu wewe utaona kuna mmoja tu haeleweki, yani umuelewi, hata mkimsaidia hasaidiki. Amina. Hata kwenye watoto wako unaona huyu sawa, lakini huyu amezidi sana, yaani huyu ni vurugu, ni utundu, haeleweki. Kwa unakuta kwenye familia hapendwi sana, lakini anakuwa mbeba kitu kikubwa sana. Kwa Daudi mpaka baba na we ishu ambayo watu wamemuona mzee Samueli anakuja mtaani. Haleluya. Sijui nizungumze awe ni nani amekuja hapa Ngara, ambaye wewe huwezi kusahau, unaweza ukairisha mambo yako yote ili tu uhudhurie. Niseme Yesu awe amekuja kwenye mji wa Ngara, ameanzisha mkutano wa injili pale, Yesu mwenyewe. Nasema leo nina kazi, nasema leo naingia naenda kusaini ofisini. Hey. Utatoroka bila kuaga ili ukahudhurie mkutano wa Yesu. Sasa wazee wanatemeka, kuna nini? Anasema ni amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Amina. Sasa ishu ya namna hiyo unamsahauji mtoto wako? Amina. Kwa hiyo wale unaoona kwenye familia unakuta aeleweki kabisa, hadi baraka zako zimo mule ndani. Mambo ya wokovu hataki kabisa. Yeye ni pombe, yeye ni vurugu, yeye ni shida. Mkimpa mtaji anakula, mkijaribu tena hivi haeleweki, matusi, ugomvi ni yeye. Hapo kuna kitu. Amina. Unajua kwenye familia wewe unaweza kunaangalia wale watu ambao wenye nazo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye ukoo tukisema tutajie ndugu zako kwenye ukoo, unataja wale ambao wanaeleweka eleweka, wale hawana kitu. Wenye vitu ni wale ambao unawaona wapo wapo, yani ndio wana vitu wale, yani hawaeleweki eleweki. Na kwa nini wanakuwa hawaeleweki? Shetani baada ya kuona hivyo anapanda kukataliwa ndani, anapanda kutengwa ndani, anapanda vitu vya ajabu ajabu ndani ya hao watu, kwa sababu wao wamewekwa kwa ajili ya wengi. Huyu amefanikiwa yeye peke yake, lakini huyu naye kwambia ambaye anapita kwenye shida, kwenye matatizo, kwenye tabu, huyu amewekwa kwa ajili ya wengi. Haleluya. Daudi aliwekwa sio kwa ajili ya familia, aliwekwa kwa ajili ya taifa zima. Hebu niambie, kama baba yake angekuwa anajua kabisa huyu mtoto wangu ndio rais anayefuata baada ya kutoka Sauli, ungemtoa mle ndani kuchunga mbuzi? Nauliza hivi, kama leo hii wewe ni baba unajua mwanao kwamba akitoka Samia mwanao ndo rais. Hey. Yaani humo ndani analindwa, unamwekea bodyguard wewe mwenyewe. Yaani ukishajua kabisa, yani haipingiki, akitoka huyu ndio mwanangu. Anachunga mbuzi huyo. Mnaenda kuchunga nyie, mlete maziwa hapa anywe. Nyie mtaenda kufanya kazi, huyu mleteni tu ale apumzike alale mwanangu. Kwa nini? Ni rais ajaye. Lakini mzee Yese amemsahau. Huyu aliyesahaulika kumbe ndio amebeba kusudi sio la familia, amebeba kusudi la taifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unawaona wengine hawaeleweki kwenye familia? Unawaona wengine ni walevi kwenye familia? Unaona umezaa mtoto unaona kama ni mvuta bangi tu, sio bure. Haleluya. Sio mvuta bangi bure. Kuna kitu. Yaani shetani anamchengesha hapo ili kuharibu watu wengine. Nirudie tu kusema kwamba Mungu anamuinua mtu kwa sababu ya watu wengine waliopo ndani yake. Haleluya. Yaani unaweza ukawepo, lakini kwa kupitia wewe ni watu wengi wanafanikiwa, wengi wanastawi. Haleluya. Daudi akatiwa mafuta, na alivyotiwa mafuta bado aliendelea kudharaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa sababu Samueli hakusema kwamba nimekuja kumpaka mafuta huyu, anakuwa mfalme. Alisema tu masihi wa Bwana. Yaani kwamba mtumishi wa Bwana yupo hapa. Wale mablaza sasa, mtumishi wa Mungu wapi na wapi bwana? Mtu gani? Dogo kachunge, dogo kachunge kule. Anaenda kuchunga, lakini ameshatiwa mafuta. Hapo tu. Wakati Israeli wote wanakwenda vitani kupigana na Wafilisti, kenye hapo kuchunga kondoo. Nataka nikwambie kuna watu unawaona kama hawafai kwenye familia. Kuna watu kwenye familia ya kwenu au kwenye ukoo wa kwenu unaona hao wengine ni babaisha. Kuna watu ambao wao ndio unawapigiaga simu. Lakini wapo watu ambao hata ukiongea kwenye familia kwenu hata kuwaulizia uwaulizii. Nini shetani amewanyoosha kwa sababu ya hatima ambayo iko ndani yao. Shetani amepambana nao ili kwamba yale mambo mema yasitokee kwenye maisha yao. Haleluya. Daudi anakwenda anachunga ng'ombe, ametiwa mafuta. Anachunga kondoo, ametiwa, na anachunga kwa uaminifu. Sijui kwa huku kwetu sisi kule Mbeya, ukiwa mchunga ng'ombe, yani umezalauliwa sana. Yani mchunga ng'ombe wewe. Yani ni mtu ambaye yani umezalauliwa sana. Utaongea nini na wewe mchunga ng'ombe tu? Yani mchunga ng'ombe kwetu sisi ni mtu wa chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kwa Ngara hii, lakini sisi kwetu mchunga ng'ombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena bora wewe unachunga za kwenu. Lakini mchunga ng'ombe hapo za watu. Yaani ni mchunga ng'ombe kabisa. Kwa huyu alikuwa ni mchunga kondoo. Kwa kaka zake kubwa ni wanajeshi. Mungu hajawachagua. Kwa amezalauliwa mpaka baba anamsahau. Kwenye kuandika kwake huyu Daudi baadaye alisema hivi, nalitungwa mimba hatiani. Haleluya. Kwa inavyoonyesha pengine alikuwa ni mtoto wa nje. Amina. Yaani inavyoonyesha huyu Daudi, inawezekana huyu mzee Yese alizaa na mwanamke mwingine tofauti na hao wengine. Anabaguliwa. Anawekwa pembeni. Sikiliza. Mungu, narudia tena ninavyozungumza siku zote, Mungu akitaka kukuinua, kuna mtu yupo ambaye ameweka vitu ambavyo vinaendana na wewe. Sasa inakuwa ni Mungu kukutanisha na mtu. Akikukutanisha na huyo mtu, umefanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akitaka kubariki anakuandalia mtu. Sema mtu. Sasa sijasema fulani, nimesema mtu. Haleluya. Na mtu huyo anakuwa ni mtu. Anakuwa ni mtu.
Familia hii ukombozi wao ulikuwa kwa Daudi ambaye wamemdharau, chunga ng'ombe. Na Israeli walipoenda vitani kupigana na Wafilisti, kwa Wafilisti kulikuwa na jitu linaloitwa Goliati. Unisikilize vizuri, kwenye ibada hii hautatoka mweupe, bali utatoka umejaa. Haleluya. Walipofika kule vitani, kuna lijamaa lilikuwa linawatishia, naitwa Goliati, mtu wa Gati, mtu wa vita tangu ujana. Nawatishia. Daudi yuko kuchunga ng'ombe. Haleluya. Akati Goliati anawatisha wanajeshi kaka zake na Daudi na wengine wengi katika taifa, sio familia, taifa. Yaani kuna vitu Mungu anaviweka kwa mtu vinakuwa sio msaada kwa ajili ya familia yake tu, vinakuwa msaada mpaka kwa watu wengine. Sasa huyu mtu ukimwangalia hutamwona, yani nywele zake ni za kipilipili. Ukimwangalia kiatu shuleni hajavaa kabisa, alikuwa anaenda peku. Amina. Wengine wanavaa viatu vizuri, wana blush, yeye yuko peku. Sasa utakuja kuamini kweli kwamba huyu eti wanakuambia eti huyu masihi wa Bwana, akae na umasihi wake huko. Ndicho kilichotokea kwa kina Eliabu wale wanajeshi. Sasa baba yake akamwambia, ndugu zako nenda ukawaangalie kule kambini kwamba vita inaendaje na mama, usichelewe Daudi, huje uniletee habari. Chukua bisi hizi na mikate upeleke kwenye kambi ya ndugu zako. Daudi amebeba, sio kwenda kupigana, ameshika tu ili aende kuwaona ndugu zake wale wanajeshi. Vita ilikuwa inapigana na wanajeshi, sio raia. Daudi yeye ni raia, ila ana hatima ya taifa zima. Alipofika vitani akaviweka, Biblia inasema akavichukua vile vitu vyake akaviweka kwa mtunza vyombo pale kambini, akakimbilia kulikabili jeshi kuangalia hivi wanapiganaje. Alipofika pale akamkuta Goliati anapiga kelele, anawatukana wana wa Israeli. Na Goliati akainuka muda ule Daudi akiwa anakuja, alafu Waisraeli wote wakawa wanakimbia. Daudi anashangaa, yaani mnakimbia na huyu jamaa anawatukana watu wa Mungu, jamani watu wa Mungu. Akauliza, sasa mbona huyu anatukana? Wanasema unashangaa nini wewe umekuja hapa? Kaka yake anaitwa Shama. Akamwambia, dogo, hivi wale kondoo umewaacha nani kule? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujua, anamwambia kaka yake, anamwambia mdogo wake, na kujua ubaya wa moyo wako na tabia yako mbaya, umekuja hapo uangalie mambo ya vita, rudi nyumbani. Dogo akapiga chenga, vita si watu wengi, akaenda upande wa pili. Amemwacha kaka Shama kule, amekuja upande mwingine, watu ni wengi vita. Anauliza tena Daudi, kwa nini huyu anatukana alafu mnamwangalia? Alafu akajitoa manga akasema, mimi huyu nitapigana naye. Wakamwambia, kama ukipigana naye utapewa zawadi, mtoto wa mfalme. Yaani ukisubutu ukapigana hili jamaa ukalishinda, utapewa zawadi, mtoto wa mfalme awe mke wako. Sasa nimekwambia mchunga ng'ombe ni mtu aliyedharauliwa, anaenda kuoa mtoto wa mfalme, vitu viwili tofauti. Muujiza mkubwa ajabu. Mchunga ng'ombe kuoa mtoto wa rais, huo ni muujiza mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema hii issue naiweza. Alafu Daudi akaenda akapigana na Goliati, akamshinda. Amina. Na alipomshinda, hicho ndio chanzo cha Daudi kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Sasa kuna watu ambao kwa sura za nje walikuwa wanaonekana ni bora kwenye familia ya mzee Yese, na kuna watu ambao walikuwa wanaonekana hamna lolote. Unajua mama anaweza kuwa na watoto 7, lakini kuna mtoto mwingine jinsi anavyomuona muona sasa, huyu si wa kutegemea.
Anawekeza kwa watoto wengine, yani kwa namna anavyoona amekimbia shule huyu mtoto, amejiunga na makundi, mtoto mdogo anakunywa pombe. Kwa kweli basi angalau nilizaa wengi wengi. Huyu umemwacha huyu. Huyu ana mzigo, ana kila kitu huyu. Hao unaona wako vizuri hawa? Hawana. Mwenye nacho ni huyu. Hata mafanikio walionao hawa yanatokana na huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaenda familia unakuta mtoto unakuta na kichwa kikubwa, au mtoto haeleweki, mate anamdondoka yenyewe, limefungiwa tu ndani, anapelekwa chakula. Lakini watoto wengine wako vizuri na familia inakuwa iko vizuri. Mtoto tunatoa tu udenda mle ndani. Lile ndo madini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtoto naona anatoa haeleweki eleweki. Yaani nazungumzia kwenye familia unaweza kukuta kwamba kuna mtoto muelewi elewi. Na hii inatokea kwenye kila familia. Inatokea kama sio kwenye familia, kwenye ukoo. Kuna mjomba umuelewagi elewagi. Kuna baba mdogo umuelewagi elewagi. Huyo ndio madini ya ukoo. Akifunguliwa huyo wote. Nakupa uthibitisho wa maandiko mengine. Haleluya. Akifunguliwa huyo anakuwa sawa. Kuna watu unaweza kuwadharau kwa nje, Mungu amewekeza kwa hao. Na hayo mambo yanayowapata ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu amewekeza ndani yao. Na zile shida zinazowapata ni kwa sababu Mungu amewekeza ndani yao. Na yale matatizo yanayotokea kwenye maisha yao mpaka usiwaelewe ni kwa sababu Mungu amewekeza ndani yao. Haleluya. Hasa ndugu hawezi kumuelewa huyu kwa sababu ana kitu kikubwa. Kwa shetani anapambana, anamwekea vita mikosi yeye, kuchukiwa ni yeye, kwa sababu ndani yake kuna kitu. Nimesema hivi, akitaka Mungu kukupa utajiri, hakupi utajiri tu, anakutengenezea watu. Amina. Akitaka Mungu kukufanikisha, hakufanikishi tu hivi hivi, anakutengenezea watu. Kwa hiyo wapo watu, na hao watu sasa usifikie atakuja, yani mchungaji alisema kwamba atakuja watu. Kwa hiyo unataka umuone mtu amekuja amemeremeta, amewakawaka, anaongea kizungu. Nasema huyu ndio mtu mchungaji alikuwa anamsema. Sio huyo. Wenyewe hao wanakuwa wamepinda pinda, yani hawaeleweki eleweki, lakini ndio mtu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe makini unapopokea wafanyakazi wa ndani. Uwe makini. Na unapotambulisha kwa watu, unaona huyu ni mfanyakazi wangu wa ndani. Halo. Uwe makini kwa sababu wengine ni watu. Haeleweki. Anatembea miguu hii imeliwa na funza ni hivi. Unamwona ni mfanyakazi wangu wa ndani. Usiseme ni mfanyakazi wangu wa ndani. Ishi na mtu kama mwanao. Usiishi na mtu kama mfanyakazi. Haleluya. Hilo neno mfanyakazi wangu ni baya sana. Mtu unayeishi naye anafanya kazi ndani, anakusaidia mambo mengi ndani, wewe unamwita ni mfanyakazi na kumtambulisha kwa watu, unamwona huyu ni mfanyakazi. Mbaya sana. Hata watoto wako unawajengea picha mbaya. Sababu watoto wanatakiwa waishi na wewe kwenye familia pale, wasijue hata huyo mfanyakazi unayeishi naye kwamba ni mfanyakazi. Waje kushtuka baadaye wamekuwa, unawaambia kwamba huyu sio wa kwenu, lakini alikuwa ni dada na wasaidie. Lakini watoto wadogo wewe wanamwita wewe mfanyakazi. Watoto wako, mfanyakazi njoo nipe maji ya kunywa, mfanyakazi. Nini mama anaita mfanyakazi? Mama anatambulisha mfanyakazi. Wengine sio wafanyakazi. Sasa kwa taarifa yako, ingawa umewachukua kama wafanyakazi, lakini Mungu amewatuma kwako kwa makusudi maalum. Amewatuma kwako ili wakuletee wokovu wewe mwenyewe. Ingawa hawaeleweki, miguu ishaliwa na funza, wakitembea ni hivi. Sasa huyu ana nini? Huyu ameisha. Ameisha vile alivyo ni kwa sababu ya vitu alivyovibeba ndani.
Amebeba vitu vizito. Kwa hiyo sasa shetani naye ameanza kuweka pilika hapo, anang'ang'ania hapo. Ukimfungua huyu akakaa sawa, akafanikiwa huyu, unashangaa familia yote. Kuna watu wanakuja kwenye maisha yako, ukiwatendea vizuri unainuka kiuchumi. Ingawa wamekuja sio wa kwako, hawajazaliwa kwako, hawajaishi kwako, ukiwatendea vizuri unainuka kiuchumi. Natambulisha mtu huyu ni Mrundi, ila naishi naye tu. Nimekwambia Mungu anatuma mtu. Sijasema ni Mnyarwanda au Mrundi. Ni mtu. Ili mradi ni mtu tu, Mungu anaweza kumtumia ili kukuinua wewe. Sasa namna unavyompokea huyo mtu, namna unavyoishi naye huyo mtu, namna unavyokaa naye huyo mtu, inaweza kufanya kupanda kimaisha au kuteremka kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tujali. Mara tunapomchukua mtu kukaa naye ndani ya nyumba yako, anza kujali kama mtu. Dhulumu mishahara wafanyakazi. Sema ni mfanyakazi wa ndani tu huyo, aondoke zake. Umedhulumu mishahara yake, Mungu anakuteremsha mpaka chini kwa sababu alikuwa ni mtu. Kwa wengine wanakuja ili uinuke, lakini wengine wanakuja kwako ili ushuke. Ukiwatendea vizuri, unashangaa unainuka. Haleluya. Yaani hapo uwe makini, mtu anapokuja kwako, unakaa naye, unaishi naye, unaanza kumnyanyasa, unaanza kumtesa, unaanza kumuonea. Kumbe Mungu asingekuletea mtu kama unavyofikiri wewe. Kafanya kazi kamoja kandani, kalienda kwenye mji mmoja unaitwa mji wa Sham. Kakawa kanaoshaosha vyombo kwenye nyumba, kametoka Israeli, kanafanya kazi ya ndani kwenye nyumba ya mkuu wa majeshi wa Washam. Kafanya kazi, kanasafisha safisha kabinti hiyo kwa watu vyombo. Na huyo mwanajeshi mwenyewe mkuu wa majeshi, na hakuwa mkuu wa majeshi tu, lakini alileta heshima kubwa kwa Washam. Kale kafanya kazi kako ndani yake, kanamwona tu ile baba anaingia, mikono imekaa hivi, ina ukoma iko hivi, na miguu hivyo hivyo, mwili mzima ni ukoma uko hivi. Kale kafanya kazi kamwangaza, kanamwambia mama, mama, laiti huyu bwana angekuwa kule Israeli, hiyo mikono yake ingekuwa imevizuri na ule ukoma ungemwacha. Kule yupo mtu wa Mungu ambaye akikuombea tu unapona. Yule mama akasema hizi habari njema. Akaenda kwa mume wake. Akasema mume wangu, njoo msikilize binti wa kazi huyu. Anasema hivi na hivi na hivi. Akasema, oh. Akatoka huyo mkuu wa majeshi akaenda kwa mfalme wake, kwa rais wake, akasema bwana, nasikia kule Israeli ni hivi na hivi. Habari zikawa zinaenda, zinatokea wapi? Zinatokea wapi? Kwa mfanyakazi. Je, yule mkuu wa majeshi alipona hakupona? Uponyaji wake umeanzia wapi? Kwa mfanyakazi. Ishi na watu vizuri. Kuna watu ukiwapokea inakuwa baraka kwako. Na kama Mungu anabariki kwenye maisha yako, haji yeye kama hivi akasema mimi ni Mungu, haji hivyo. Lakini anakuja kama mtu. Kwa kuwa hujui ni mtu yupi sasa, au kwenye familia ya kwenu, au popote pale, hujui ni mtu yupi ametumwa na Mungu. Kila mtu mbele yako mtendee vizuri, kwa sababu wewe haujui. Haleluya. Yaani kwa kuwa wewe haujui ni nani amebeba baraka zako, kwa anaposogea mtu usifanye mchezo, mtendee wema. Usifanye mzaa, mtendee wema.
Amina, haleluya. Kwa Daudi ndugu zake wamemtupa. Ukiwa mchunga ng'ombe, familia ambayo ina wanajeshi watatu hivi, mnashindaje kumtafuta mfanyakazi wa ng'ombe? Mnamfanya mdogo wenu awe mfanyakazi wa ng'ombe kama mjamtupa? Ni wanajeshi wenye vyeo hao watatu. Yaani kaka mkubwa ni mwanajeshi, kaka mwingine ni mwanajeshi, mdogo wenu mnamfanya mchunga ng'ombe. Kwa nini msitafute mfanyakazi? Haleluya. Ili mchungishe ng'ombe. Maana yake kijana ni kama alikuwa ametupwa. Kijana ilikuwa inaonekana ni kama hamna lolote. Hivyo iko hivyo leo kwenye familia zetu. Kwenye familia fulani watu ambao wamenyanyuka kiuchumi kidogo, kama familia labda mfano ina watu 8, unakuta watatu au wanne wana kazi. Hao wanne ndio wana mawasiliano ya kwao peke yao. Haleluya. Hao huku chini huku usubutu sasa, kaka naomba na mimi nije mchezo. Lima miogo huko, piga jembe. Mbona jembe linawatoa watu? Mbona watu jembe linawatoa? Wewe jembe limekutoa. Haleluya. Kwa hao walioinuka juu ndio wana mawasiliano wao kwa wao. Wao kwa wao. Walio chini hawakumbukwi. Yaani kuna watu sasa hivi nikisema unitajie wa kwenu kule, yaani hautawataja kabisa. Unawakumbuka wale wenye nafasi fulani hivi, wenye kiwango fulani hivi. Mungu hayuko hivyo sasa. Mungu anakusurprise, anakuletea mtu mpaka unashangaa, ni huyu. Tulipokuwa tunasema mfalme mfalme, kumbe ndio huyu. Nataka ujifunze kitu, kuyaangalia mambo kwa jicho la kimungu, sio jicho la kibinadamu. Maandiko yanasema pokeeni wageni, maana wengine walipokea malaika pasipo kufanyaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mgeni anaweza kaingia kwako. Akishaingia ndani mwako, ile ametoka tunaanza kutema mate. Puh! Wewe leta mfagio. Leta nini? Puh! Aise, kwa kweli wageni wengine kwa kweli unaanza kusafisha. Mungu anaweza kukutega mtu wa Mungu. Mungu, sisemi usisafishe sasa. Lakini ile puh, jamani. Yaani ile kujisikia la. Huyu naye amekuja kufanya nini humu ndani? Mungu anaweza kutega. Kuna watu ambao unawajua wakifika wanasema nimepata mgeni. Nasikia mama mchungaji. Kuna watu wakifika wanasema, jamani leo nina mgeni. Kuna watu wengine wakikuja, jamani, baba mchungaji hayupo, mimi nimetoka. Shauri yako. Unaweza kutegwa na Mungu kidogo tu. Haleluya. Anakutega, anakuja mtu haeleweki. Anahitaji chakula, anahitaji maji, anahitaji nini? Jamani, na mimi hapana jamani. Mimi hapana. Kumbe Mungu amekuletea. Ukimtengeneza huyo, akakaa sawa huyo, akawa safi huyo, Mungu anakutengenezea mazingira ya wewe kuvuka. Ukweli usiopingika, Mungu ametuumba duniani tunategemeana. Haleluya. Hata ungekuwa na nini bado utatutegemea wengine. Kwa kwenye maisha yako unawahitaji watu ili kiwango cha maisha yako kiinuke. Unaposema nimeokoka, unafanya fujo na watu, unagombana na watu, hauongei na watu, nakwambia kwamba hata Mungu akitaka kukubariki watu wanakataa. Sasa kila mtu anakujua kwa sasa, ndio maana hemu waza Paulo aitwaye Sauli. Kuna Sauli, Wa kitabu tulichokisoma, na kuna Sauli muuaji ambaye jina lake lingine anaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli huyu alikuwa anaua watu, na sio watu tu, anaua watumishi wa Mungu. Akikuta umeshikashika Biblia, anajua anaenda kuhubiri, anakamata, anapiga, anauzi watu, anawakamata, anawaweka ndani wanaohubiri Injili. Wahubiri wote mjini wanamjua, hey, unaenda kuhubiri kuna Paulo kule. Wote wanamjua. Mungu akataka kumfungua huyo Paulo. Siku moja amekutana naye, ana barua, ana waraka mkononi wa kwenda kuwakamata watumishi wa Mungu. Biblia inasema ghafla akaona mwanga mkali, afu akawa kipofu. Afu Mungu akamwita Sauli, Sauli. Akasema nini Bwana? Nani wewe? Akasema mimi ni Yesu naye niuzi. Akasema nenda kwa mtumishi wangu mmoja hivi mpaka akuombee huyo ndio utapona. Huyu mtumishi wa Mungu akaambiwa na Mungu, kuna mtu anakuja kwako anaitwa Sauli, umuombee ili macho yake afuze. Mungu unamjua Sauli, unamtania. Sauli ataniua. Juzi juzi ametoka kukamata watu wa Mungu amewaweka ndani. Mimi huyo hapana. Niletee mtu mwingine Mungu nimuombee, ila sio huyo. Unaona kwamba namna jinsi ulivyo ni kwamba Mungu anataka kukubariki, watu wanakataa. Yaani unasikia ndani kabisa umsaidie mtu fulani, lakini kwa jinsi unavyomfahamu kwa nje, unasema hapana, mimi si huyu hapana. Lakini ndani unasikia mpe, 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 lakini jinsi unavyomjua alivyo mkorofi, alivyo mgomvi, sema kweli huyu atakuwa ni shetani ananiambia nimpe huyu, sio Mungu. Kwa Mungu anataka kukubariki, watu wanagoma. Mtoto Yesu akazidi kukua akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Mtoto Samueli akazidi kukua akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, wanadamu. Sasa Mungu anamgusa mtu akusaidie kitu fulani. Huyo mtu ambaye Mungu amemgusa akusaidie ndio ulitoka kumtukana jana. Hivi anamkubalia Mungu? Anamkubalia? Hapana, Mungu nielekeze kwa mwingine. Mwasa, nataka umpe huyu, mimi huyu hapana. Yaani hapa basi kama mbinguni nitakosa kwenda, nitakosa tu jamani. Siendi. Nini kile ulichofanya? Hujaiona mtu anamsaidia, unamsaidia.